Halo?
Ni muongo, mbona sisi hapokei? Itakuwa watu wamewapanga.
Halo? Halo?
Habari.
Nzuri, mbona unasema ni muongo? Mbona sisi ya kwetu apokee atakuwa amewapanga, na ya kwako mbona tumeipokea?
Halo.
Halo?
Mimi nimepokea na nimepiga simu ya nabii, niko namwangalia kwenye TV. Sasa cha ajabu.
Lakini sawa, pamoja na kutuma kupiga simu ya nabii, mbona unaongea kwamba ni muongo? Mbona sisi namba yetu hapokei? Hao watu wamewapanga. Nadhani hiyo ndiyo sentensi yako uliyoongea.
Aise, basi msameane kwa hilo.
Lakini sasa kwa nini unaongea kitu ambacho hakipo? Na mbona sasa simu yako tumeipokea? Je, na wewe tumekupanga?
Hapana.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Ninaitwa Rehema, ninapiga simu kutoka Gongo la Mboto, Moshi.
Sasa dada Rehema, wewe tumekupanga kwamba tutapokea simu yako leo?
Hapana.
Na kwa nini unamsingizia mtumishi wa Mungu kitu ambacho hauna uhakika nacho?
Nimesema hilo limetokea, tusameane, tuendelee na habari nyingine.
Sasa lazima kwanza unapoomba msamaha, anayetakiwa kukusamehe lazima awe tayari kukusamehe. Sababu unapoongea kitu hiki ambacho unapiga simu alafu simu yako iko hewani, watu wote wanakusikia, alafu unasema kwamba hao watu wamewapanga, alafu unaongea mbele ya watu waliokuzunguka, ina maana kwamba hapa sisi tunafanya maigizo, eh? Kwa hiyo tutapanga hao watu wote kweli, tuwapange wote, huyu anapiga simu yuko huku, huyu anapiga simu yuko huku, alafu unaona tuko live kabisa hapa. Sasa tumeongea, tuko tunaongea na wewe. Haya, ngoja na wewe tulie kupanga sasa tukuhudumie. Unaitwa nani?
Nimeshataja jina, naitwa Rehema, niko Moshi. Samahani, lakini naomba samahani sana.
Mimi nimekusamehe na Mungu naamini atakuwa amekusamehe. Lakini siku nyingine usije ukafanya hivyo kwa mtu mwingine.
Nashukuru sana.
Una tatizo gani dada Rehema?
Mimi tatizo mojawapo, nina mtoto wa kike ana tabia ya kupoteza fahamu. Anapoteza fahamu,
Huyo mtoto wa kike anaitwa nani?
anaitwa Sabrina na haoni.
Anaitwa
Sabrina.
Sabrina. Yuko wapi?
Tuko naye.
Uko naye hapo?
Yuko hapa hapa. Sabrina, njoo.
Halo?
Halo, nakusikia?
Upo naye tayari Sabrina?
Niko naye tayari.
Okay, sasa muangalie Sabrina, tatizo lake lilianzia upande wa shingo wa kushoto.
Kwenye shingo.
Yes, upande wa kushoto ndo tatizo lake lilipoanzia, ambalo linamfanya anaanguka na kupoteza fahamu. Kwa hiyo muangalie shingoni hapo, utaona kabisa kuna chale nne zimejipanga shingoni upande wa kushoto. Halo?
Halo, nakusikia?
Mwangalie Sabrina upande wa kushoto wa shingo yake.
Namwangalia, niko namwangalia. Siona basi.
Mwambie ainamie upande wa kulia. Niangalie mimi kwenye TV. Ainamie upande wa kulia, alafu mwangalie upande wa kushoto, umo ambamo nywele zinaishia. Kwenye shingo umo ambamo nywele zinaishia. Esther, naona wanatupa ishara kwamba muda wetu wa kuwa hewani umeisha,
Yeah.
Sawa na
na mama huyu alianza kwanza kwa kupaniki.
Mhm.
Alikuwa ameisha paniki kwanza, bahati nzuri kumbe simu yake ndio ilikuwa inapokelewa.
Mm.
Mama,
nimemwangalia.
umeziona?
Nakuona.
Sasa mama, zimeonekana. Sasa ndo futa kauli yako uliyosema kwamba kuna watu tunawapanga ili nikuhudumie. Piga magoti hapo ulipo kwanza nikuombee toba.
Haya.
Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Biblia imesema usihukumu usije ukahukumiwa kwa kipimo kile kile.
usihukumu usije ukahukumiwa kipimo kile.
Naomba rehema,
Naomba rehema.
Mungu wangu nisamee
Mungu wangu,
na umponye mtoto wangu
na umponye mtoto wako
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu.
amen.
Amina.
Sasa mama, tatizo lililopo kwa mtoto lipo na kwako.
Ndio.
Sasa kwa kuwa muda wetu tumebaki na dakika 2, nakaribisha uje kanisani au upige simu kesho tutakapokuwa mbashara.
Kanisani naomba maelekezo ili nije.
Kanisani tupo Kitunda Nyantila.
Kwa hiyo nikifika Kitunda niulizie Nyantila.
Hapana, unakwenda mpaka pale Banana. Ukifika Banana unapanda magari ya kwenda Nyantila, waambie nishusheni kwa Nabii Nyakia, utakuwa umefika.
Sawa.
Mungu akubariki na tunatakia usiku mwema na mchana uwe wa baraka kwako. Ndugu zangu, asante, na leo tumefikia mwisho wa kipindi chetu, lakini ndio hivyo jamani, mambo haya hatuyapangi, tunaongea na kila mtu live na simu zinakuwa ziko mubashara kabisa. Inawezekana wewe unapopiga simu yako haipokelewi leo, lakini inaweza ikapokelewa kesho. Ndio maana unaona wengine tunasoma meseji zao. Hatuwezi kuja hapa kufanya maigizo. Kufanya maigizo kwenye chombo cha habari kama hiki sio jambo dogo. Kama unadhani ni jambo dogo, hebu na wewe jaribu kufanya maigizo. Uwezi ukafanya maigizo wakati hapa kanisani kuna watu tayari wananisubiri. Esther, hebu sasa nikushukuru kwa ajili ya wale ambao wametuma sadaka zao. Kuna ndugu yangu mmoja hapa anaitwa Eugene Lema, naye ametuma sadaka yake. Endelea kutuma sadaka yako, mimi nitakupigia na tutaendelea kukuhudumia. Karibu sana Soja Mega 1 Kitunda Nyantila kwa Nabii Nyakia.
Asante sana Nabii. Mtazamaji, muda wetu umetu.